Viongozi wetu sasa hii ya kusifu kusifu kusifu, wanataka kila mtu asifu, hata aliye na matatizo. Mimi nadhani hapa tuko tumefika mahali lazima tujiangalie. Ni ona mmoja anasema huyu ni mbunge wa Ikulu, azungumzie Ikulu. Huyu ni mbunge kama wabunge wengine, kwamba ameteuliwa na rais sio kwamba ni hisani ya rais. Hapana, ni utaratibu umewekwa kwenye katiba. Mimi Mwalimu aliniteua kwa mbunge, kisha akanifanya waziri wa sheria. Hakuniambia kwamba kazi yangu ni kutetea Ikulu. Hapana, aliniteua ili nisaidie katika kushughulikia mambo ya wananchi katika sekta ya sheria. Kuna utaratibu wa mbunge kuondoka, akipoteza sifa za ubunge, akifukuzwa katika kutoka chama chake, akifanya kuna mambo, akishtakiwa. Wananchi wakati tunapita kupata maoni yao, ile tume ya mabadiliko ya katiba, walisema wao wangependa wapate uwezo wa kuwaondoa wabunge wao kama wanaona hawatekelezi mambo ya vizuri. Hao hao walikwenda wakaiondoa ile, tuliitia kwenye rasimu, wakaenda kuiondoa. Wao hawataki kufukuzwa, lakini wanakuwa wepesi kutaka wengine wafukuzwe. Baadaye kuona hoja ile inayohusu watu wao, wanakimbia kwamba kwa kusema hivyo amemdhalilisha rais. Alitaja wapi rais? Anataja wale ambao wakati wote wanasema mama amepiga mwingi. Hao ndio wanaowataja. Mimi nadhani tumefika mahali pazuri. Sasa hawa wasituharibie kurudi tena kufanya watu waogope kutoa hoja, kwa sababu mimi naona kama hii ni dalili ya kuzuia watu.
Septemba 3, 1940, kijijini Nyamuswa, halmashauri ya Bunda, Mkuria ama Mzanaki Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu Tanzania 85 hadi mwaka 90, kando ya ziwa Victoria, zaliwa mtoto Mwikizu. Dereva ana leseni lakini ameipataje? Nyamuswa ni mbali kwa wale walio Mtwara. Hii yote Tanzania iliyojengwa na Nyerere, japokuwa ni jirani kwa wale walio Musoma. Hii ni Tanganyika ilikutwa na Julius Nyerere. Tanganyika na Zanzibar, Tanzania ikazaliwa. Dereva ana leseni lakini ameipataje? Nikiwa kijana mdogo niliambiwa ya kuwa walio kando na ziwa wanakula sana samaki, wana akili nyingi. Hii sasa naamini. Joseph Warioba, wewe kweli ni kinara, ukweli bila kuficha, kijana hadi mzee. Dereva ana leseni lakini ameipataje?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean. You see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra. I'm telling you, yeah.
Okay. Thank you for that tip. Thank you for that tip.
I'm telling you. Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with the clean Indian Ocean water.
Mm.
You'll see how you'll be blessed.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Wadogo wadogo, wafugaji, unaweza kuchukua hata vijana ambao hawana ajira, machinga ambao mazingira yao kufanya biashara ni magumu. Yapo hayo, yapo na ni vizuri kuyazungumzia. Sasa mimi nilivyomwelewa Bashiru, alikuwa amekuja kwa wakulima kwamba wakulima hawa wanayo matatizo, na njia mojawapo ni kujiunga, wapaze sauti zao ili matatizo yao yafahamike. Sasa hiyo mimi nafikiri ni hoja, ni hoja kwa sababu wanayo matatizo, na ni kweli serikali imechukua hatua nyingi tu za kuwasaidia, lakini matatizo bado yapo, ni makubwa tu, na nimeona watu wanajaribu kuyapuuza puuza kwamba serikali inafanya ya kutosha. Na niliona kuna viongozi nadhani huko kusini, viongozi wa ushirika wanabeza kauli ya Bashiru na wanataja mambo ambayo serikali imefanya, lakini hapo hapo wanasahau kwamba wakulima wale wana matatizo makubwa mpaka wanafikia mahali kukataa kuuza korosho zao. Hivi washukuru nini? Wapongeze nini wakiwa na matatizo kama hayo, kama sio kupaza sauti zao ili matatizo yao yashughulikiwe? Wangechukua hoja yake ile, waseme hii hoja sio nzuri. Kama wangechukua hiyo, mimi sina matatizo. Ametoa mawazo na wamjibu kwa mawazo.
Sitaki kupata jibu kutoka kwako mzee, wewe wajua ukweli. Swali kwako wajibu walio kando na dereva. Leseni hii kaguliwa namna ilivyopatikana. Ajali hatari kubwa, leseni lazima ichunguzwe. Dereva ana leseni lakini ameipataje? RTO kahongwa au imefuata taratibu? Swali naweka mezani, dereva kasoma wapi? Kuhitimu udereva, gari kapata daflao. Sote tutakuwa salama. Binadamu ni uzima, lazima dereva kufuzu. Dereva ana leseni lakini ameipataje?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
This question is asked not merely by non-Tanzanians, sometimes it's asked by Tanzanians. But remember what has happened. What has happened is a merger between two countries. It's a merger between two countries. And when you are talking about countries, there is no big country and small country. Countries are equal. Zanzibar was an independent sovereign state, not less sovereign than Tanganyika, and Tanganyika was an independent sovereign state. And the problem is really how it's a question of constitution. How do you merge these two countries? What kind of constitution do you adopt? Now, take the United States of America. Their own constitution provides for two houses. In one house, what is represented there are the states, and they are treated as equal. There's no big one, there's no small one. All of them are represented in the Senate by an equal number of people. Then you have the House of Representatives, where then you base it on population. We don't have two systems. But obviously, just as in the United States, you must take into consideration that the mergers are states and states must be equal. Even in our own case, although we rejected a two-house system, you can't forget that in their stateness, Tanganyika and Zanzibar are equal.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Warioba ndugu yangu, usite paisha sauti. Haya yanajulikana, Butiku ni ndugu yako. Wawili mmebakia, chama kimetufundisha. Ukweli amana kubwa, ajali inapotokea, sote tutakuwa salama. Dereva ana leseni, lakini ameipataje? Mafunzo miezi 3, nadharia na vitendo. Huu ndio utaratibu darasani, barabarani. Kisha leseni tolewa. Mbona mnatoa leseni pasipo utaratibu? Leseni sio mali yenu, mali ya jamhuri. Dereva ana leseni, lakini ameipataje? Kumjadili dereva yaweza kuonekana kosa, maswali bado ni mengi. Vipi salama?
ya abiria wake wanapokuwa njiani katika safari yao. MwAnA kWeTu Mashakani. Nayo hii ni akili. Dereva ana leseni lakini ameipataje?
Oh mama Mayasa, oh mama punguza hasira, oh mama Mayasa, oh mama punguza hasira. Itunze ndoa yetu kama roho yako, ukifanya uhasama utaiua wewe. Itunze ndoa yetu kama roho yako, ukifanya uhasama utaiua wewe.
Elewa, elewa baba na mama wanakupenda Mayasa, Mayasa
Itunze ndoa yetu kama roho yako, ukifanya uhasama utaiua wewe. Itunze ndoa yetu kama roho yako, ukifanya uhasama utaiua wewe.
Na wimbo unaosikia unaitwa Mayasa, umetungwa na Police Jazz Band. Ndani ya wimbo huu kuna maneno ambayo yalipachikwa na wapenzi wa muziki wa Tanzania wakati huo, kuku kapanda basikeli, panya kavaa laizoni, ambapo maneno haya pia yalirudiwa katika wimbo wa yule mwanamuziki kutoka Zanzibar ambaye alikuwa anaitwa Mr. Nice, lakini wimbo huu ni wa zamani zaidi ya ule wa Mr. Nice.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
People out there are jealous to hunt you. So many people out there. They're just ready there to kill you, to harm you, to knife you, stab you at the back. Just pure jealousy. Because they're just losers. Because I don't wish anybody bad. But there's some people out there.
How do you handle that?
It is tough. It is tough. Even when I go out, I come back when I go to my bed, I say, thank God I made it. Very tough. You can see people killed every day. People getting killed every day.
That's something that people are very scared of right now.
Kidnaps.
Mm-hmm.
So it is tough.
Okay.
Very tough.
So do you make sure you have lots of security? How do you handle that?
I have enough security.
You do have security.
But that even the security people, they're the same people can kill you. But that even the security people, they're the same people can kill you.
Well, that's not a good thing to say.
I'm telling you.
But yeah.
So you live by God.
By God's grace.
You live by God's grace, yeah. Not the security, no nobody. God is there. He's watching down.
Okay.
And you live life by day.
Mm-hmm.
Remember that. You make sure you do that.
Okay.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I made it clear the day we met that I would give you a chance. You should be happy with what you get. Don't tie me to this romance. You watch every move I make. Don't give me time to breathe. There is something I cannot take. It's time for me to leave. Let me be free, free, oh free. Let me be free, set me free. Don't wanna be a prisoner of love. Please let me be free.
Msikilizaji wangu, makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega.